Shida ya maji tunapata sana, maana sasa kama hivi sasa, labda kama juzi ilikuwa maji kama umeme nani, kama umeme hamna, hatupati maji, hatupati maji kabisa. Maana sasa hivi ni kama hii maji yenyewe wanauza, kama una shilingi 50 unakuta maji au aisee, labda serikali tu labda itusaidie tupate angalau huduma ya maji. Kwa kweli nilipotoka, nimetoka hapa sehemu wanaita kwa Masari hapo kwenye maboma ya hapa chini.
Tunakaa nyumbani, tunakaa bila kutegemea tunaishi tu.
Na kuna umbali gani?
Kuna umbali kwa kweli, maana sehemu nilipotoka na sehemu napo mpaka nimekuja hapa ni mbali sana tu, kuna umbali kwa kweli. Sasa diwani tuliye naye huyu wa viti maalum tulionaye Flora, naona bado, maana bado hajatangamaa sana kwenye nani, lakini naamini labda kwa baadaye anaweza akatusaidia. Sasa ni ile umeme ilivyo nani walivyoenda kupampu, maana kwa kweli tunapataga shida ya maji sana.
Na kwa siku wewe kama unatumia ndoo ngapi?
Mimi aisee, hizi ndoo nne yenyewe haiwezi kanitosha kwa kesho, inabidi tena nije maji.
Napata shida, nateseka, yani kuna saa ingine hata hufui nguo kwa ajili ya maji, yani nakosa nakaa bila kama wengine ambao wanaomba. Ndoo ni shilingi 50.
Na unatoka umbali gani mpaka kufika hapa?
Natumia tu lisaa na madakika unafika saa ingine tunaporudi atusaidie ili hata tupate maji. Hatujalipiwa, yani hatununui kwa hela kwa sababu watu wengine wanateseka.
Tatizo la maji hapa ni shida sana, yaani kituo cha maji ni hapa tu, na umeme ni shida eh. Umeme wa kusukuma maji ni shida sana. Kwa hiyo unakuta labda kituo hichi ndio kipo hapa, watu wengi wanakunywa vijiji vinne mpaka vitano. Kwa hiyo kwa kweli tatizo la maji hapa ni shida sana. Labda mi kwa ushauri wangu serikali tu ichukulie mkono jali tuwekee tena mazingira sehemu nyingi nyingi, maana tukitegemea hapa wote na maana ni shida tu, maana ng'ombe nini tunategemea sisi hapa hapa. Nafikiri wametusahau, maana sasa kata hii tu ndio naona hakuna umeme, Musa kuna umeme, Onyerubusi kuna umeme. Kwa hiyo na sisi watukumbuke tu, watuvutie na sisi umeme na tuzidi la maji. Hali ya hela ni ngumu sana, unaweza ukakosa ukapata shilingi 50 ndoo moja unatumia mpaka kesho kutwa, ndio hivyo, maana hali ni ngumu kama unavyoiona. Kwa kweli, la kwanza maji, la pili barabara, la tatu ni hilo sasa la umeme, na sisi tuwe na umeme. Maji yanatoka huko Ngaramtoni huko.
Na sasa mnapolipa hii shilingi 50 mnawahi kuhoji kwamba inaenda wapi?
Hii inaenda Monduli. Kwa kweli madiwani hao ambao wameshapitaga kuhusu swala la maji ili wanalijua sana, na wanasema tu tutafanya tutafanya. Kwa hiyo sisi tumebaki tu tunaambiwa tunafanya. Kwa hiyo naomba tu mimi huyu atakayepita awe maji iwe kipaumbele sana, maana maji ni tatizo sana. Mbunge namuonaga tu siku ya kampeni tu ndo namuonaga tu, kuanzia tumchague hajawahi kuja hapa, tunamuonaga tu siku ya kampeni.
Wewe unafahamu mbunge wako sasa?
Gibson. Mimi kauli yangu tu kwamba tukumbuke kwamba tulimchagua, kwa hiyo atuangalie kuhusu swala la maji, barabara na umeme.
Shida ya maji huku tu, kama yakipungua wanakuwa wafungui, wanafunga, unaenda kuchota kule Musa. Kwa hiyo humu inakuwa maji hamna, hata pale barazani inakuwa maji hamna.
Sasa kwa siku mnauziwa ndoo shilingi ngapi?
Kule hamna, kule tunawapeleka wanakunywa bure. Sasa kachota ndoo 12 na ng'ombe wanaweza kanywa ndoo 8 au 6.
Wamekuja wakaishia mitini. Imezinduliwa ile bomba na Mwengi juzi ilipopita, lakini baada ya kuzinduliwa hatujapata maji, lakini imezinduliwa. Sasa izinduliwe kitu.
Tatizo la maji tunalo kweli, sawa bana. Kitu ambayo inatusaidia sasa hivi ni aka katawi hapa ambayo tumepewa na Bwana Lowassa, sawa,
Mhm.
ndio inatupiga tafu sasa hivi.
Ndio tunapata huduma. Hiki kituo ndio inatupiga tafu hapa, ambayo tumepewa na Bwana Lowassa baada ya kupitisha bomba lake hapa.
Na mnanunua shilingi ngapi maji?
Tunanunua ndio shilingi 50. Nadhani tuna maji ambayo pale tulikuwa tu ya World Bank ambayo ile kisima iko pale juu. Kwa kweli imekaa muda, wale makandarasi walikuwa wanashughulikia ile maji wamekuja wamepotelea mitini. Sawa, tukakwama maji. Sawa bana. Hapa sasa hivi ni haka katawi ndio tunategemea karibu vitongoji vinne. Hii maji ikikatika tunapata shida sana. Kuna sometime haipigwi mashine, tunaweza kaa siku mbili tatu hatujapata maji. Lakini kwa kweli hapa ndio tunayetegemea karibu vitongoji vinne mpaka vitano tunategemea hapa. Hii nipige tafu, vitongoji vitano tunategemea hapa. Mifugo zetu tunategemea hii maji. Viongozi kwa kweli natakiwa wasisitize sana serikali tuletee maji, wafuatilie ile maji ya World Bank, kwa sababu ile ilikuwa ni tawi letu, lakini imechukua muda hatujapata maji. Viongozi walikuwa wametuahidi kwamba maji tutapata, lakini hatujapata. Hatujapata.
Sababu masika bado. Kwa hiyo maji sehemu kubwa, tuna maji ya msituni ambayo almost kipindi ya mvua watu wanakunywa bure, inapita kwenye mabomba mpaka ukiona watu wana mabomba manyumbani. Tukwambie hii ilikuwa sio kituo cha Monduli cha rasmi. Sawa eh? Monduli alikuja akatupa tawi kule mbele. Sawa eh? Ikawekwa mita. Sasa kwa sababu ya labda si mkulima au si nini, watu wakashindwa kuhudumia yale maji. Sababu inapita kwa watu manyumbani.